Cha Uwekezaji tunafurahi kuwajulisha umma kwamba tumepokea ugeni kutoka nchini Qatar, ugeni ambao uko chini ya association inaitwa Kebal Business Forum. Ni association ya wawekezaji wengi na rais wa association husika ameweza kufika Tanzania akiambatana na wawekezaji 25. Tumewapokea jana usiku na wako hapa nchini kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za kuwekeza Tanzania. Na wawekezaji hawa wamelenga hasa katika sekta ya mifugo, lakini pia wanaangalia sekta ya uzalishaji vifaa tiba, sekta ya madawa, utalii, sekta ya usafiri wa anga, lakini pia uchumi wa buluu. Hivyo kituo cha uwekezaji kimejipanga, na kwa siku ya leo tumewakutanisha na wadau mbalimbali kutoka katika hizo sekta muhimu ili waweze kupatiwa taarifa mbalimbali za fursa za uwekezaji katika sekta hizo. Lakini mbali na hiyo pia kituo cha uwekezaji kitakaa nao leo na kesho kwa ajili ya kuwapitisha kwenye taratibu mbalimbali za jinsi ya kuwekeza nchini Tanzania na vibali mbalimbali jinsi ambavyo wanaweza kupata kutokana na sekta ambavyo wawekezaji husika watakuwa wameamua kuwekeza nchini. Na kesho mchana tutawapeleka Zanzibar kwa ajili ya kuweza kupata fursa za uwekezaji kutoka kwa upande wa Zanzibar, na watapokelewa na kituo cha uwekezaji cha Zanzibar kinachoitwa ZIPA. Na wageni hawa wanatarajiwa kuondoka nchini tarehe 29. Kifupi ni kwamba mwamko wa wawekezaji kutoka nje na hata wa ndani umekuwa ni mkubwa, na hii ni kutokana na serikali yetu ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba inafungua masuala ya uchumi na uwekezaji na hasa kuboresha diplomasia ya uchumi nchini. Na wawekezaji wengi wamekuwa wako na confidence zaidi ya kuja kuangalia fursa mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo nchi inaendeshwa kwa sasa. Kwa Watanzania ambao hawajajisajili na kituo cha uwekezaji, napenda kuambia kwamba kituo cha uwekezaji kipo kwa ajili ya wawekezaji wa ndani, yani Watanzania na wawekezaji wa nje. Na fursa za vivutio vya uwekezaji ambavyo serikali imeviweka ili kuweza kuwasaidia wawekezaji pale wanapoanzisha miradi yao vipo na ni vingi tu vinatolewa kwa wawekezaji wa ndani. Hivyo wasisite kuja kituo cha uwekezaji, wasisite kuja kupata taarifa, lakini pia wasisite kutumia kituo cha Mahali Pamoja ambacho kinatoa huduma kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Wawekezaji 25 kutoka nchini Qatar ambao wamefika nchini Tanzania kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji, pia ni mwendelezo wa juhudi mbalimbali za kuhamasisha uwekezaji nchini. Kama ambavyo mtakumbuka, kituo cha uwekezaji mwezi uliopita kilikuwepo nchini Qatar katika kushiriki makongamano mbalimbali ya uwekezaji na hasa kukutana na Chamber of Commerce za nchini Qatar na wafanyabiashara mbalimbali, na juhudi hizi zimefanywa kwa karibu sana kupitia ofisi zetu za ubalozi nchini Qatar katika kuwaweka wawekezaji na wafanyabiashara pamoja ili kuweza kuhakikisha wanafahamu fursa mbalimbali zilizoko nchini Tanzania.
All thanks to Tanzanian government and Tanzanian Investment Center for arranging an opportunity for us in Tanzania. We are 20 people from Qatar. Basically, we all are from India, southern state of India, Kerala. We do business in Qatar. We have an association, a businessmen's association in Qatar, Kerala Business Forum. We represent delegates from Kerala Business Forum. It's around members ranging from small scales to medium to large scale, service, manufacturing, retail, FMCG, different sector of business people, having more than 200 membership. In terms of business, we have around 700 members, 700 business organizations owned by 200 members. The basic idea why we come to Tanzania is to look for business opportunities, how we can together Tanzania as well as Kerala Business Forum members get the benefit out of the existing opportunities. We had several meetings in Doha, Qatar, Tanzanian Embassy, and we got great support from ambassador in Doha, as well as Tanzanian Investment Center authorities. So we already done 2-3 rounds of meetings in Doha, and we came as delegates, and we'll be in Doha, in Dar es Salaam for 2 days, and then we will be moving to Zanzibar and some other places. So hopefully we look forward to have a great business days ahead for KBF members as well as the Tanzanian economy.
And we are sure that we'll get all the support from Tanzanian authorities here as well as the business people, and look forward to have a great days. Thank you.
Sasa kati ya mambo makubwa ambayo TIC ilifanya ilikuwa ni kutengeneza huu mkutano kati ya wale viongozi wa biashara wa kule na ubalozi wa Tanzania pamoja na sisi ambao tulikuwa tumeenda kwenye maonesho. Na mkutano ule ndio uliozaa mkutano huu, kwamba wale wafanyabiashara wamekuja sasa kuongea na sisi wa Tanzania. Ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kuweza kupata nafasi ya kupeleka mazao yetu ya kilimo na biashara kule Qatar. Na tayari mazao ya mifugo kama nyama ya Tanzania inaliwa kule Doha. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya taifa, na sisi tunataka kuingia kwa nguvu kabisa kwenye hilo soko la kupeleka nyama ya mbuzi, kondoo na ng'ombe kule Qatar. Lakini pia tuko tayari kwa kufanya uwekezaji wa pamoja na wawekezaji kutoka Qatar. Na tayari hapa tulipo tumeshaona kuna wafanyabiashara kama wawili hivi ambao biashara zao zinaelekeana na kazi tunazozifanya. Kwa hiyo tunaishukuru sana kituo chetu cha uwekezaji kwa sababu bila wao mkutano huu usingewezekana, bila wao fursa hizi zisingewezekana. Na hii inaonyesha wazi kwamba taasisi zote hizi zilizo chini ya serikali ziko pamoja na Mheshimiwa Rais katika kuendeleza ile anaita sasa ni economic diplomacy, yani diplomasia ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi ni sehemu, tumepata bahati au fursa ya kuwa sehemu ya kuitetea hiyo diplomasia ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiitangaza katika nchi za nje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.